Exclusive.
Hii ni D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, as you know bwana, sisi ni wale mabingwa burudani, tunakuletea kitu soft mpaka nyumbani kwako ulipo, kwenye simu yako, kwenye laptop yako, popote una enjoy na sisi Duma TV. Ndio maana slogan yetu tunasema furahia burudani. Bana, leo kwanza na furaha sana, nimekutana na mwanangu mmoja hivi, mchizi mmoja mwenye mafanikio afu bado ana umri mdogo. Niko na Dullvani. Mambo vipi brother?
Kama kama fresh.
Kama mbona umepotea mzee wangu, corona nini?
Nipo ndo kama hivyo tunapambana hivyo, Mungu anasaidia hivyo, na nyinyi mnatutafuta, mnatukumbuka, mambo mazuri. Yeah.
Bana Dullvan, tuzungumzie kwanza mafanikio yako. Yaani umekuwa ni mwana ambaye umepata mafanikio katika umri mdogo, au sio? Mimi nataka kujua changamoto ambazo unazokutana nazo hata kwa jina lako tu bila kuonesha mali zako.
Changamoto, kila kitu kina changamoto, unajua. Kila unachokifanya kuna changamoto, lakini changamoto ninazokutana nazo mimi nadhani labda zamani. Zamani ndo kulikuwa kuna changamoto, lakini siku hizi changamoto kwenye kazi kama zinabaki kuwa kama changamoto. Kwa hiyo sizifuatilii.
Changamoto kwenye kazi zinabaki kuwa kama changamoto, una maana gani?
Yaani kila kitu kina changamoto. Kwa hiyo kama kina changamoto basi kichukulie kama changamoto. Yaani nenda nacho tu kama changamoto. Kwa hiyo wewe kione tu kama hiki ni changamoto, changamoto, changamoto.
Maneno sasa hivi tumezoea mzee wangu.
Maneno?
Sasa hivi tumezoea.
Maneno tumezoea, ndo changamoto hizo.
Zamani ilikuwa inakukata kiasi gani ukisikia mwana anamzungumzia Dullvani wakati hamjui kabisa yani?
Inaumiza, zamani ilikuwa inaniumiza, naona huyu mtu mbona tujai kuonana, nijui, simfahamu. Alafu nazungumzia vitu ambavyo pia havijui, havifahamu. Kama binadamu unaumia, yeah.
Kuna story moja bwana, mimi nataka leo ni share na wewe. Kuna comedian fulani hivi niliwahi kupiga naye story. Tukazungumza vitu vingi sana. Nikamuuliza ni comedian gani ambaye unamkubali katika kuhaso mpaka vitu vingine. Akaniambia Dullvani mimi namuelewa kinoma. Nikamuuliza unahisi kwa nini we hauko pale alipo Dullvani? Asema Dullvani mwana ambaye anabebwa sana yani.
Na nani?
Anabebwa tu na watu tu, anabebwa tu. Yani kazi zake kawaida ila
Basi nabebwa na mashabiki zangu. Wananibeba kweli.
alafu kingine akasema tukaendelea kupiga story. Sema ni mwana fulani ambaye anapewa platform sana Diamond Platnumz. Yani Diamond amekuwa akimbeba mshikaji kuliko comedian mwingine yule. Tunacheka sana lakini nataka kujua kwa nini. Jamani, ikufikie Diamond anambeba sana Dully.
Diamond. Mimi naamini bwana, vitu vizuri watu wengi wanavipenda. Ukifanya kitu kizuri, mtu anayejua vitu vizuri, kwa sababu ukimwangalia kama Diamond mwenyewe ni mtu ambaye yani mpaka uone kweli kama anakusupport au anakunini, basi wewe mwenyewe umenyoosha, kwa sababu pale alipo hawezi kusupport tu kila mtu ambaye anafanya kawaida afanya nini. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kimenyoka, mwenyewe anasema hichi nimekipitisha. Diamond anaongoza sasa hivi. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe akukubali, basi hualidi hilo tena.
Back in the days niliwahi kusoma post ya Harmonize. Alikuposti mzee wangu, kuna kitu ulifanya kuhusu ngoma yake. Akaandika mkeka mrefu sana kuhusiana na Dullvani. Yaani akaandika kweli kweli, unaona ni mtu aliyekaa akamfikiria Dullvani mara moja, mara mbili, mara tatu, ndio maana akaandika kile kitu. Moja kati ya quote ambayo mimi nilisoma, ulikuwa hujafika hapa ulipo.
Yeah, sure.
Yeah, nakumbuka alizungumza kwamba huyu dogo ni mwana fulani ambaye atakuja kufika mbali sana siku zinavyoenda. Akasema sio kwa sababu ni amecheza nyimbo yangu ndo nimemposti. Unaikumbuka hiyo post?
Yeah, naikumbuka.
Mara ya kwanza kabisa unaona uko kwenye post ya Mjeshi, ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri kwa sababu Harmonize pia ni msanii mkubwa, anafanya vizuri mashallah. Kwa hiyo pia akikuandikia maneno kama hayo mazuri, lazima ushtuke. Yeah, lazima ushtuke, afu pia kipindi kile shtuko nalo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi tu nimwambie tu kwamba nilifurahia sana sana sana, na mpaka leo bado ni kitu ambacho kinanitia moyo nikikitazama. Yeah.
Kuna mkurungwa mmoja aliwahi kuniambia bwana, Dullvani alikuja kwa mbwembwe bwana, mara gari nini akauza. So labda nikwambie hapa nilipo nimekaa kwenye gari la Mnyamwezi. Ile ni gari lake kabisa, ni leo ulikuwa unasema tumeuza, ndio ile hapa tumekalia. Hivyo unahisi kwa nini sometimes watu wanakuwa wanamwombea mtu vitu vibaya tu?
Binadamu, unajua binadamu sio wote ambao wanaweza wakasema kwamba wakakuombea mazuri. Kuna hawa wanaokuombea mabaya, lakini kuna wengine wengi wanakuombea mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwangu mimi kuna wengi wananiombea mazuri kuliko wanaoniombea mabaya. Ndio maana unaona mpaka leo niko hapa. Na sio tena siwezi kuuza gari, yani mimi naongeza gari.
Hatuwezi kuuza gari.
Hatuuzi gari na tunaongeza gari. Yani very soon.
Lini hiyo Dully?
Siku sio nyingi. Yani inakuja gari hiyo watu ndio watajua kweli comedy kiboko inalipa. Yeah, kweli comedy inalipa.
Lakini wanatudisi sana style ya character ambayo tunakuwa tunacheza.
Yeah.
Wanatudisi sana. Kwani mfanye hivyo? Even Mwenyezi Mungu hakutuambia wanaume tuwe wanawake tujifananishe nini na nini. Ushasikia hizo story?
Nachokifanya mimi sijifananishi na mwanamke. Nachokifanya mimi ni naigiza character ya kike, naigiza character ya kike. Kujifananisha na mwanamke ni mtu ambaye maisha yake mpaka halisi ukimuona, naweza nikasema kwa lugha nyepesi, mashoga. Ni watu ambao wale ndio walozungumziwa pale, wanajifananisha na wana. Unajua watu wanasoma hizi dini juu juu, afu sisi ndio watu ambao pia tunazijua dini. Sikutani. Sisi ndio watu ambao pia tunazijua dini.
Umeua mzee.
Tunazijua dini vizuri, tumezisoma.
Tumesoma Qur'ani.
Wallahi nimesoma Quran sana. Nimemaliza juzu nikaingia masaf vizuri tu. Kwa hiyo kilichozungumziwa mule ni watu ambao wanajifananisha na wanawake kwenye maisha yao yote. Tunao, wapo na wanawajua. Lakini mimi nacheza character ya mwanamke. Hujanikuta nimevaa dera pale, umenikuta niko vizuri, umenikuta yani niko yani rijal smart.
Smart. Mnyamwezi.
Kwa hiyo uwezo kwa hiyo ni vitu ambavyo watu tu wanaongea, lakini huwezi ukawakataza watu kuongea kwa sababu ndo vitu ambavyo vinawapa comments nyingi, followers nini nini nini, na wao kidogo watu wanawazingatia. Ndo ugali wao unapopatikana.
Hivi unahisi kwa nini umetengeneza uadui mkubwa sana makomediani wenzako ukiwa katika umri mdogo? Hilo tunachekaga sana hilo. Kwa nini Dully?
Hapana. Kuhusu kutengeneza uadui, mi sidhani kama kuna mtu ana comedian mwenzangu sijui ana uadui na mimi. Mimi naonaga tu wote tuko poa, labda kama
Nimefuatilia interview nyingi sana Dullvani and that's why nakwambia kuna watu wanafanya vizuri this time around, lakini waliwahi kusema kwamba ni mwana fulani anajifanya aoni vitu vya watu. Yaani sisi tunafanya beta ila yeye anajifanyaga aoni ule mtoto ule.
nani kama anafanya vizuri sasa.
Wapo jamaa fulani walikuwepo media kubwa tu wakaongea hivyo kwamba sisi tunafanya beta lakini kale katoto kanajifanya kaoni.
Sijawahi kuona sasa.
Na wala wao wanadai washawahi kutumia DM ukamute. Alafu wako kwenye hit, yani wako kwenye pitch, afu ukamute
Mimi sijui kama kuna mtu yuko kwenye pitch. Na gonjwa hili corona tena, uko kwenye pitch we nani?
zaidi yako.
Labda corona ndo yuko kwenye pitch sasa hivi. Watu tu, unajua mtu huwezi ukamzuia kuongea. Kwa hiyo mtu anaongea kile anachojisikia. Na hata kama umemtafuta mtu, so ndo unakuja kusema kwenye media sijui yeye nilimtafuta akafanya ili iweje. Kwa hiyo ni watu ambao pia kama imekuwa hivyo basi hata tungebarikiwa kufanya kazi ingekuwa basi labda vurugu zaidi. Kwa hiyo hivyo Mungu pia labda aliniepusha na vitu ambavyo labda mbele vitakuja kutoka, sababu sisi wengine watoto wa masharifu.
Bwana, nataka tumzungumzie kidogo Jennifer afu tumalize. Kwenye baadhi ya Jennifer kwanza watu wengi tulikuwa hatujui account ya Jennifer of course. Dully umekuwa ni mtu mwenye exposure kubwa sana Tanzania. Yani we know that even wasanii wa Nigeria wanamjua Dullvani ni nani Tanzania.
Yeah, sure.
Yani I'm sure 100% ukifanya kitu chako kuhusu wao mapema tu kinakuwa mjini. So kwa mara kwanza ulishare post ya Jennifer kwenye page yako ukimwishi happy birthday. Ukatuandikia kitu fulani.
Sijui niandika nini, nishasahau.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Ya Jennifer Kanumba. Mimi ni mshikaji wangu sana. Ni mshikaji wangu sana, ni mtu ambaye tunakuwa wote.
Kwa sababu mimi rafiki yangu Ochu, Patrick Kanumba Ochu. Kwa hiyo ni watu ambao mimi na Ochu tunakuaga pia karibu sana. Tunasapotiana kwenye mambo mengi productive. Kwa hiyo pia Ochu mara nyingi pia anakuaga na Jennifer, kwa hiyo yani tuna meet as friends, unajua tunatoka, tunaenda kula nini kama wengine.
Ma ice cream nini?
Ice cream kama washikaji wengine.
Lakini nasikia ndoa ipo mzee wangu, inaweza ikawepo bwana.
Jennifer mzuri, Jennifer mzuri, msichana mzuri sana, kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kwa hiyo hata kama vitu vya ndoa hakuna cha kuficha, yani hakuna cha kwa hapa tulipofikia hakuna cha, wote ni watu wazima. Hakuna cha kuficha. Alafu mimi ni kijana pia ambaye natafuta, naamini hata nikienda kuconvince labda nikipeleka barua kwa kina Jennifer, kwa sababu natafuta, naonekana nini nini, tuna aso, mzazi wake anaweza akanipa kwa sababu naweza nikatimiza mahitaji yake.
Tuna aso.
Kwani Jennifer kwa uzuri wake ule anabidi awe na mwanaume aina gani? Mwanaume anayetafuta, anayepambana, anayepigana.
Oh, kwa tumeshachukua mzee wangu. Hiyo ina ubishi.
Jennifer mwanangu, ila chochote kinaweza kutokea kwa sababu yeye mwanamke, mimi mwanaume. Kwa hiyo
Muda wote.
chochote kinaweza kutokea, na yani namkubali kama rafiki. Na yeye naamini ananipenda kama rafiki. Kwa hiyo hivyo.
Ikitokea inatokea.
Sasa hivi ni washikaji. Kwa hiyo hatujajua mbele ya Mungu mengi pia, unajua hivyo. Yeah.
Bana tumalizie na project. Mwaka 2020, mwaka fulani ambao kama design fulani kama ulikuwa na majanga mengi sana, mambo ya corona, mambo ya nini, mambo ya nini, Dullvani akawa kimya kabisa. Ni imetuathiri vipi mzee wangu?
Mimi japo kulikuwa na issue za corona, nilikuwa najaribu pia kufanya vitu ambavyo watu wangu pia wataenjoy. Sababu corona si lockdown, afu mimi mwenyewe kazi zangu nyingi ni ndani. Nyumba mbele nyuma.
D Exclusive.